Nilete salamu hizo pamoja na taarifa kwamba katika majuma haya tunamshukuru Mungu kwamba tarehe 27 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8 mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo atatembelea dayosisi yetu. Bwana asifiwe sana. Atatembelea dayosisi yetu. Ni kwa kipindi kirefu hatujai kupata ugeni huu, lakini atatembelea dayosisi yetu na watakuwa na matendo mbalimbali. Wataanzia pale Mombo wakiweka jiwe la msingi la kanisa la Mombo, baadaye watafika huku kwenye dayosisi yetu katika jimbo la Kaskazini, na siku ile watakapokuwa hapa Kaskazini watafungua rasmi mkuu wa kanisa ile maabara ya shule yetu ya sekondari ya Lwandai ambayo imekarabatiwa. Baada ya kukarabatiwa ule ukarabati mkubwa, basi maabara ile itafunguliwa rasmi. Na hapa nitangaze hivyo kwamba mkuu wa kanisa atafika huku Mlalo siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 8. Naomba mchungaji wa usharika na washarika wote mfahamu hilo. Tarehe 1 mwezi wa 8 siku ya Jumatatu mkuu wa kanisa atafika hapa. Kwa hiyo tujiandae kumpokea mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na atafika pamoja na katibu mkuu. Huyu katibu mkuu ni mpya, amechaguliwa hivi karibuni, katibu mkuu mpya wa kanisa letu Engineer Robert Kitundu. Yeye ni Engineer Robert Kitundu, na watafika pamoja ili kushiriki katika ibada. Tujitoe kwa moyo sana kumpokea mgeni. Atakuwa na ibada kuanzia saa 4 na kuendelea, na baadaye ndipo atahamia pale Lwandai kwa ajili ya tendo lile la ufunguzi wa maabara ile. Kwa hiyo tunapenda kupongeza hayo. Lakini baada ya hapo, kabla ya hapo atakuwa pia amefika kule Tanga Makorora na kuweka jiwe la msingi la kanisa ile kubwa la usharika wa Makorora siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo sio siku nyingi. Na kwa kuwa hapa zipo sharika jirani pia, mkuu wetu wa kanisa anapofika tukaribishe pia hata washarika kutoka sharika jirani huko Ngwelo, huko Mwangoi, namuona mchungaji yuko hapa. Washarika wafike pia, sharika za jirani huko Fuizai na wapi maeneo hayo, tufike tumpokee mkuu wetu wa kanisa. Na niombe mkuu wa jimbo utaratibu jambo hilo vizuri ili tuonyeshe furaha yetu kwa mkuu wetu.